Big Sunday Live.
By the way, siku chache zilizopita hapa nyuma mliondokewa na moja kati ya washikaji ambao wanawakilisha Dodoma.
Yeah. Yeah.
By the way, poleni sana.
Asante.
Na nikaona washikaji wengi sana ambao mnatokea Dodoma mliweza kukusanyika pamoja na kwenda kwa ajili ya kumsindikiza mwenzenu.
Yeah. Yeah.
Pale kwenye ile safari ulikuwepo wewe, alikuwepo Official Nai pia.
Yeah.
Kuna picha ambazo zilikuwa zinaonekana mko nyinyi na kina Nai pia. Nataka kujua situation ilikuwaje baada ya kuonana wewe na Nai, na katika mazingira yale ambayo mlikutana, kuna stories zozote zilikuwa zinaendelea kati yenu na pengine some way, some another vitu vinaweza vikarudi kama ambavyo ilikuwepo mwanzo?
Kwa sababu kwanza Simao ni msanii ambaye akati anashoot ile video yake ya Medit ndo mimi niliweza kukutana naye, umeelewa? Nilikutana kwenye video ya Simao na mpaka tukaanzisha mahusiano.
Wow.
Kwa hiyo kiukweli msiba ulikuwa unatugusa. In either way ilikuwa lazima tuungane kwa ajili ya kuweza kumsindikiza mwenzetu. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo ilikuwa ina reflect maisha ya nyuma na vitu kama hivyo, lakini unajua ile pale tulikuwa kwenye msiba. Kwa hiyo kila mtu tulikuwa na majonzi na vitu kama hivyo, tulikuwa tunasapotiana kwa ajili ya kuweza kufanikisha lile jambo. Kwa hiyo inaonesha, lakini kwenye maisha hata kitu kingine kinachotokea, lakini matatizo yanaweza kusababisha mkashikamana kumaliza hilo tatizo, hata kama mkimaliza pale kila mtu anaweza kaendelea na mambo yake. So ilikuwa hivyo, ilikuwa japokuwa watu wengine waliweza kuwa na tafsiri wakaona inaweza ikatokea kitu kingine au ikawa vitu vingine, lakini ilikuwa ni msiba strictly na yeah, kufarijiana.
Stories zilikuwa zinaendelea kama kawaida
Actually kwenye gari sasa kunakuwa kuna watu wengi. Sasa sisi tunakuwa watu wa backbench. Kwa hiyo tunakuwa tumekaa backbench.
na kina Nai.
Warembo wanakuwa wamekaa mbele kule, umeelewa? Kwa hiyo stories zinakuwa kwa mbali mbali.
Okay.
Tumeweka Bluetooth pale, umeelewa?
Ikitokea situation ya wewe kurudiana naye, utakuwa tayari au utakuwa tayari?
Hiyo tu nitaacha watu waendelee kutabiri, lakini kwangu mimi naona tu
Okay.
Okay.
mambo mengine yanaendelea exactly. Yeah.
Okay. Kwenye situation sasa hivi relation status ya Moni Centrozone iko vipi? Upo katika mahusiano na unamdate nani?
Mambo ya low key.
Maana Insta tunaona mtu anafichwa sura nini, swags, tunaona mgongo tu.
Actually sijawahi kumficha mtu yote sura kwenye Instagram, lakini yeah, nipo tu, nipo na danki danki.
Upo tu.
Upo kivipi sasa wewe mtoto wa kiume bwana?
Kikweli nipo kwenye mazingira ambayo yani siko sawa kusema kwamba sijui na msichana huyo na msichana huyo, sababu naweza nikaleta tafrani. Kikweli
Kwa it means una wasichana wengi basi, kwa sababu kama hauna specific yani it means una wengi, unashindwa hata kusema kwamba niko na fulani.
Moni haja move on bado.
Kikweli nipo nimejihusisha kwenye mahusiano na wasichana kadhaa, lakini sijajua exactly nitaka wapi.
Oh yeah. Ni mastaa, ni wasanii.
Eti
Umesema mahusiano kadhaa.
anajihusisha na nini? Subiri nataka kusikia anajihusisha na nini?
Wanaweza kufika wangapi hivi? Wanne? Watano?
Shaambiwa kadhaa, haina idadi hiyo.
Wacha atatutajia idadi tu.
Haina idadi hiyo.
Wanafika wangapi labda?
Watatu nawapenda zaidi.
Watatu wanafanya nini? Watatu wanafanyaje? That means kuna wengine ila anawapenda ila hawapendi zaidi. Asante.
Hatari.
Moni uko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Ndio maana nakwambia kadhaa, hiyo haina idadi.
Yeah.
Big Sunday Live.